Mtazamaji wa GA Power TV, nyuma soundtrack unazaniita John Justin John Alet, na hii ni GA Power TV. Una nafasi ya kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe kisha turn on notification ili kusudi kuanza kupata taarifa zetu. Bwana, kwenye line ya simu leo niko na Mwamba.
Yani yule boss mwenye mapenzi ya kweli, K Light Putin baby tokea Arizona.
K Light, jina lako halisi wewe ni nani?
Naitwa Kevin.
Kelvin.
Yeah.
Sasa hiyo K Light ilikuja vipi mpaka ukaanza kujiita K Light?
K Light ni jina tu la harakati, huu ni mwingi, lakini K Light ilikuja studio tu kipindi tunafanya fanya mangoma nini. Sasa kuna wanangu, sababu mimi najikubaligi sana upande wa chorus. Sasa kuna wanangu walikuwa wakifanya mambo yao studio, afu wakifeli chorus wanambia da, wa Kevi weka mwanga hapa mwanangu, weka mwanga te, weka line fulani hapa tuoneshe mwanga, si unajua mwanga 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 mwanga.
Oh, okay.
Ikawa sasa basi nikaweka K Light, nikaona cha nigeuze sasa kwa Kiingereza iwe K Light, sababu melody kali kali nini, si unajua.
K Light, mimi ningependa kujua safari yako ya muziki ilianza vipi?
Da, safari yangu ya muziki ni ndefu sana, nikianza kuelezea leo hatuwezi kumaliza. Ila nilianzia Kigoma kuchora sana hii kwenye makaratasi nini, kwenda porini kupiga kelele sana, lakini ikafika muda nikaenda Dar es Salaam. Nilivyoenda Dar es Salaam nilijijenga sana kiukweli, kusema tu kweli, sababu unajua muziki wa kuandika kwenye makaratasi shuleni na muziki wa Dar es Salaam upo tofauti. Kwa sababu mimi nitoka Kigoma naenda Dar es Salaam, najua kasa naenda kwa Diamond wala Alikiba huko. Kufika kule, kumbe muziki upo hivi, nawekewa biti. Unajua, kumbe watakiwa uimbe kwenye biti. Kwa hiyo nikaanza tena mwanzo kujifunza. Biti inafuatwa hivi, muziki unaandikwa hivi, ya makaratasi achana nayo. Kwa hiyo nikaanza mwanzo. Kwa hiyo nikakutana na watu ambao ni experience kubwa, wakanisaidia hadi sasa hivi. Unajua sasa hivi na hakuna biti yote ambayo inanisumbua, sababu nina walimu wengi, nimepita kwenye mikono ya watu wengi, ndio hivyo. Ila kidogo tu tuna chembe chembe za THT tumepita pale. Kwa hiyo mziki tumeanza kitambo kidogo.
Moja kati ya kitu ambacho hutokisahau katika safari yako ya muziki katika kujitafuta ni kitu gani ambacho huwezi kukisahau, kiwe kibaya au kizuri? Ni kitu gani ambacho unakumbukumbu nacho mpaka hivi leo?
Ambacho siwezi kukisahau, kukataliwa, kutokuaminika. Lakini ambacho hakitokagi kabisa kwenye akili yangu, nakumbuka kipindi kimoja tupo studio kwa Maneke, Diamond anakuja kurekodi tangazo la Coca-Cola, si kama tiki ya tukatolewa wote nje. Oh, Diamond anakuja kurekodi, tokeni nje. Ilinikata sana, ilinikata sana yani. Unajua mimi mwenyewe na shauku ya kumuona Diamond, afu wananiambia tokeni nje, Diamond anakuja noma sana, yani ilinikata sana. Lakini ilifika kipindi tukaanza kuaminika. So unajua hata wasanii, yani kila studio ya Bongo, nachoshukuru Mungu, kila studio ya Bongo inakuwaga na waandishi wawili watatu pale. Sasa ukiona wasanii wakubwa wanakuja, wanatoa wale ambao hawawaamini, hawana imani nao, afu wanaacha wale wawili watatu ambao wanajua kabisa msanii mkubwa akiingia wanaweza akachangia idea nini. Kwa hiyo tulivyotolewa nini nikajiona kama bado yani bado, lakini ilifika hatua hata msanii mkubwa anarekodi hapo, niko hapa nachangia, bro fanya hichi hapo hapo, ungefanya hivi. Kwa hiyo ilifika hatua tumeaminika, kuna wengine tukawachorea kabisa ngoma mwanzo mwisho, lakini zote ni hatua. Hadi sasa hivi tunafanya kazi zetu wenyewe.
Okay. Kwa hiyo baada ya hapo katika safari yako muziki kuhamia USA, lakini bado haikukupa changamoto labda katika suala zima la kimazingira? Umetoka Bongo umekuja USA, haikukupa labda changamoto yoyote maybe kama labda ungeanza upya au?
Sikupata changamoto yoyote, japo niliongeza vitu. Kwa sababu gani? Kibongobongo kurekodi ilikuwa issue. Yaani ukapiga sana kelele studio, upewe nafasi ya kurekodi bure.
Unaweza ukaenda leo ukaambia njoo kesho mwanangu, kesho akawa busy producer wetu Force akamwambia njoo kesho tena. Yaani kurekodi ngoma moja mwezi, miezi miwili. Lakini Marekani iliniongezea vitu sababu sinapata hela. Naweza nikafungua studio, naweza nikarekodi kwa mtu yoyote. Kwa hiyo niliongeza vitu, yani ile kuaso sana nini, kwa hiyo ilibadilika ikawa naweza kujitegemea bila hata kuwa chini ya mtu, si unaelewa? Kwa sababu Bongo watu wengi sio eti wanapenda sana kuwa chini ya watu, maisha. Kwa hiyo anaweza kula kwake, anaweza alipia studio, video nini. Kwa hiyo lazima ashikwe mkono. Hasa mimi nipo Marekani mzee wangu, sihitaji hata management yoyote. Naweza nikajiendesha mimi na kazi yangu.
Okay, tuame katika safari ya muziki sasa. Kuna jina linaitwa Afro East Flavour. Wewe kama K Light ulilipokea vipi baada ya kufika kwako?
Ile jina la Afro East Flavor mimi sio kulipokea tu, sababu mimi ni miongoni ya watu ambao walikaa chini tukawaza jina letu liende hilo. Kwa hiyo tumelipitisha kutoka chini hadi kwenda kulitambulisha, na mimi nipo kwenye watu ambao walijitolea kulipitisha, na mimi nipo pia.
Sasa mwenendo mzima wa muziki wenu unavyoangalia, ukiangalia miongoni mwa wasanii ambao wanaishika hiyo Afro East Flavour, wewe mwenendo unauona vipi? Je, muziki unakuwa au kuna effort inatakikana mpaka hivi sasa?
Kuiendesha Afro East Flavor, kwanza watu wanatakiwa wajue sio lebo, sio kundi, ni kama vile Bongo Flava, ni jina tu, sio saundi. Kwa hiyo kila mtu anaendesha maisha yake, kila mtu anaendesha mziki wake, wenye malebo yao wanaendesha malebo yao, kila mtu anaenda kivyake. Kikubwa tu tujue kuna kitu ambacho kimetuunganisha, ndio hiyo Afro East Flavor. Lakini kila mtu anaendesha maisha yake kivyake, aimbe nini, aimbe sigeri, aimbe nini, aimbe Kirundi. Kwa hiyo
Kuna picha fulani naweza nikaikutengenezea. Kwa mfano mimi ni Mtanzania, nikifanya kitu kibaya as long as mimi ni Mtanzania, ikiripotiwa sehemu atasema Mtanzania fulani amefanya kitu fulani. Kwa hiyo hata katika Afro East Flavour nikiimba muziki as long as nafanya muziki wa Afro East Flavour, nikibolongo atasema fulani kutoka katika labda nini crew fulani Afro East Flavour amezingua. Kwa hiyo tunajaribu kukiweka sana kwamba mwenendo mzima wa wanamuziki ambao wanafanya Afro East Flavour, wewe unauonaje? Unakuwa au una drop?
unakuwa kwa sababu moja au nyingine. Yani kwanza ule ni umoja kwanza, watu kukaa chini kuwaza tufanye kitu fulani, ni ukuaji tayari, ni kujitambua. Kwa hiyo kwa jinsi kazi inavyotoka, video kali, unaona mtu kacha ngoma kabisa inasikika, unaweza ukasikiliza video kali, unaweza ukatazama mara mbili mbili, wanavyojituma unaona kabisa mziki unakuwa, yani kutoka chini kwenda juu. Kufika sio miaka mingi tena, miwili au mitatu tu. Kwa hiyo mziki unakuwa na watu washaanza kufanya serious, washajua kabisa huu mziki sio wa madem tu, watu wanaweza wakapata hela. Kwa hiyo mziki unakuwa.
Basi bwana K Light, mimi kwa leo sina mengi sana, nitaka kujua kuhusiana na hayo, lakini ningependa kufahamu wewe kwa sasa game yako unaipeleka vipi mpaka hivi sasa?
Ya game kwanza sio game tu ya muziki, game ya Afro East Flavor na hisi yote ipo mikononi mwangu. Kwa sababu gani? Plani za mwaka huu, kazi, kolabo kubwa sana. Kwa hiyo tukianza kuachia mawe, watu mbona wote wataelewa. Kwa hiyo ndio maana nimeacha tu watoto wadogo waache, waachie, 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 waachie. Tukilianzisha hatupoe mzee wangu.
Bwana, hayo yalikuwa ni maneno ya K Light bwana, sijasema mimi, nimesema watoto wadogo muendelee kurukaruka. I say, unaona nafasi ya kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe ili kusudi uendelee kupata burudani kutoka Ga Power TV. Mimi naitwa John Justin John Alet.